Kijana wetu, mume wa dada yetu, simama tena utuwe tena na bibi yako pamoja. Hii jamii ni ya baraka sana. Tumeongea na huu kijana wakati nilikosa dada ya huyu dada the first Sunday, nilikuwa ninapigia kila mtu simu kutoka Monday, nikampigia lakini simu yake ilichukuliwa na mume wake. Sikuwa nimemuona leo, lakini penye tunaongea kwa simu ungejua tulijuana kitambo. Bwana apewe sifa. Ni kijana mzuri na ninajua ya kwamba hiyo familia inaenda mbali katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibuni nyote na kila mmoja asikia kwa pahala panastahili na wakati unaofaa na watu wanaofaa. Ni kwa sababu si by accident you are here, uko hapa kwa sababu ya mpango wako Mungu, wake Mungu. Ndugu yetu wa uko kwetu mbali, simama, tupigie huyo ndugu makofi mazuri kwa kukubali kuwa mahala hapa. Mungu akubariki, akutende mema. Hakika hilo ni jambo nzuri kuja kushikilia nyumba ya Mungu, kwa sababu umeitwa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo ni vyema mahala popote Mungu akikupa nafasi, ni vyema kushikilia kazi yake, isianguke. Ukiona unaweza fanya hivi na una nafasi na umekosa kuifanya. Kwa hivyo barikiwa sana na Mungu awatende mema. Sikia ya kwamba kila mmoja umekubalika mahala hapa kila wakati katika jina la Yesu. Mimi ni Pastor Joyce Njeri wa George. Mume wangu simama tena ili uweze kuwepo watu wa Mungu. Tunahudumu mahala hapa kwa unyenyekevu, kwa kujua ya kwamba hii ni kazi ya mwenyewe. Tuko mahala hapa tumewekwa tu kushikilia, kuongozwa, kuambiwa na Roho wa Mungu jinsi tutakavyofanya. Ni kwa sababu nyinyi ni watu wa Mungu, mmeumbwa na mfano wake, na kwa hivyo tunanyenyekea sana hata wakati tunawahudumia. Ni kwa sababu sisi ni wanadamu, na hakika tunajua Mungu atatuwezesha, na ili tuweze kuungana kwa pamoja, na ili tumtukuze Mungu wetu kwa kweli na roho. Bwana apewe sifa. Siku ya leo nataka kusema ni asante kwa wale waliweza kuhudhuria ile ibada ya Bishop. Mungu awabariki sana, na najua kwamba kanisa la Ebencheta halikuachwa nyuma, hata kama tuko mbali kwa mashamba mbali, lakini pahala popote tunatakikana. Mumeona lazima tutii mamlaka. Wale walikuwa si waliona, na unyenyekevu mwingi. Ukitaka kubarikiwa unatii mamlaka. Kwa hivyo tulikuwa mahala pale kwa unyenyekevu mwingi, kwa sababu baba yetu alituita na mliona alifurahi ni kutuona. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kuwa na wazazi tunaowatii na ili tuweze kubarikiwa. Nataka kusema ya kwamba siku ya leo Mungu wetu anasema ya kwamba anaandaa meza akijua walaji wapo, na walaji ni kila mmoja. Tumeketi katika huu ukumbi kwa sababu alijua ni nani na nani, hata pasta hakujua, hata nyinyi hamukujua. Kungekuwa uwezekano hata mimi nisiwe, lakini Mungu mwandalizi wa hizi chakula, ya kwamba ameandaa hiyo meza akijua walaji wapo, na walaji ni sisi. Kwa hivyo jitayarishe, fungua moyo wako, jitayarishe, fungua masikio yako ya kiroho, kuwa tayari kupokea neno kutoka kwa Baba yetu, kwa sababu aliona inafaa mimi na wewe tuweze kuwa mahala hapa na tuweze kula vile vyakula. Zaidi ya yote nasema Baba Chris, karibu sana, tumekumiss sana. Kazi imekupeleka sana this round, Na lakini hata nilipatia mama yako salamu, sijui kama alifikisha. Niliona mama yake na nikamwambia pelekea hiyo jamii yangu salamu. Bwana awabariki na watende mema. Nataka kusema neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu moja litafanya tuwe na uhai. Na ujumbe wa siku ya leo nimeshangaa na Mungu kwa sababu wazee wetu wameleta ule ujumbe, nikashangaa na nikafurahia Mungu, nikasema wanaoenda na Roho wa Mungu lazima atawaonyesha science ya kwamba lile jambo nimelipiga muhuri. Ni kwa sababu watu wangu, yeye ndiye anajua kile wanapitia, kile wanataka. Na nikashangaa, hata sio kawaida wazee hata waitishe wimbo, lakini wenyewe kupitia Roho Mtakatifu wakaitisha ule wimbo wakiongozwa na Roho wa Mungu. Ni kwa sababu ujumbe ulikuwa umebeba ule wimbo, na wimbo ulisema nini? Vita vyetu ni Mungu anatupigania. Bwana apewe sifa. Waliongea ule wimbo uliongea mambo ya vita, na nikashangaa na Mungu vile Mungu nilikuwa namuomba ya kwamba watu wako Jumapili hii ya 17 unataka nikawaambie aje, na Mungu aliniletea njia hiyo ya vita, vile tunapigana, tuna vita za aina nyingi katika maisha yetu, na katika zile vita yeye ndiyo tu atupiganie. Akitupigania hiyo vita tutashinda. Na kwa hivyo mwimbaji huo akijawa na Roho Mtakatifu akaimba ya kwamba naitwaje? Moroibara njorua. Hata hii wimbo hiyo title inasema Moroibara bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Bwana apewe sifa. Ati vita vyako vyote Bwana huwa anazipigana, anakushindania. Tupigie huyo Bwana makofi mazuri, kwa sababu hata leo mkono wake si mfupi, anaenda kutupigania, ataenda kukupigania na wewe utakuwa mshindi. Bwana apewe sifa. Mahali pana vita pana askari. Bwana apewe sifa, si ndivyo? Mwenye anapigana ni shujaa, mwenye anapigana ana ujuzi, mwenye anapigana huwa amejiandaa. Pahala pana vita panataka mwenye ujuzi, mwenye amejipanga. Pahali pana vita, mtu akai kama pahali hakuko na peace. Bwana apewe sifa. Pahali vita inatangazwa ni kusema panaweza patikana kifo, panaweza kupatikana majeraha. Pahali pana vita si pazuri, ni pahala pana huzuni. Pahala pana vita ni pahala pana kilio. Na kwa hivyo ujumbe wetu wa siku ya leo inasema ya kwamba askari mwema, askari mwema, askari yule amejiandaa, a good soldier. Bwana apewe sifa. Ujumbe wetu unaongea mambo ya a good soldier, askari mwema, askari amejiandaa, askari aina gani? Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ujumbe wetu unasema ya kwamba hali ya huyo askari, na katika dunia yetu ama ulimwengu huu tunaishi, tunajua mambo ya askari. Yawezekana hata mume wako ni askari, yawezekana wewe ushafanya hiyo kazi ya uaskari, yawezekana umekuwa karibu na kituo cha polisi ama cha askari. Bwana apewe sifa. Na huo mtu anaitwa askari. Hakika tuone vile wako katika ulimwengu huu tulio, ya kwamba kijana wako, mzee wako akiajiriwa kwenda askari, ya kwamba lazima moyo wake Lazima apewe vitu za kumwandaa kuwa askari sasa. Na ndio unaona askari ni tofauti na raia, kwa sababu lazima sasa akae kama anapokubali, lazima sasa aingie katika kile kikosi na njia, lazima awe katika hiyo kikosi, akae na njia ile askari anafaa kuwa. Ya kwanza atavaa uniform. Kutoka hapo sasa ameanza kujua ya kwamba yeye na raia ni kuna kitu ndani yake kimeanza sasa. Anapovaa ile nguo, anapopewa zile silaha, na ili aweze kuwa sasa askari. Ninakatakata tu ni process. Sasa amepewa, lazima aambiwe kuwa askari lazima uwe na boots, uwe na hizi. Hayo ndiyo maandalizi ya huyo mtu anaitwa askari. Atapewa vitu vyote vinaohusu huyo askari. Ni kwa sababu gani akivaa hizo vitu na naambiwa? Ni kwa sababu pahala unaenda adui ajui nani ama nani, wewe utamalizwa. Lazima hizi vitu uzitunze, lazima hizi vitu utumie vizuri, na lazima hizi vitu ujue ya kwamba zinaweza kukusaidia usife, usipate majeraha. Kwa hivyo ni vitu za dhamana. Vaa hiyo nguo, Bwana apewe sifa. Chukua hiyo silaha kama ni bunduki, zile vitu askari anapewa, vaa hizi boots, hutavaa high shoes, hapana, kwa sababu unaandaliwa kwenda vitani. Kwa hivyo yule askari anapewa zile vitu na anajiandaa vizuri, moyo ulikubali, sasa ni kuvaa zile vitu sasa aende vitani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyo askari huwa ana uamuzi mzuri ya kwamba hata kama akiambiwa wako na hapa, huyo askari arudi nyuma, asiseme hata sema sasa ninaenda kwa mama yangu, ninaenda kwa mume wangu, kama vita ni kama hiyo mimi sitakuwa. Huyo sio aina ya askari. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndiposa tunasema ujumbe wetu, askari mwema, askari yule anajua vile anafanya. Yeye yule askari tunaweza iga mambo zake. Askari hasikii uoga dakika yoyote, hata kama vita iko namna gani, anakimbia pahali anajua kuna adui. Kwa hivyo hakuna nafasi ya askari mzuri anayojua hiyo kazi inafaa afanye nini, anaweza kurudi nyuma. Kwa hivyo askari ni mtu wa maana, akijielewa yeye ni nani. Askari ndio wanatupigania popote, wanaenda pahali wanatuliza, palikuwa na shida, wakiingia mahala pale panakuwa na amani. Haleluya! Kwa hivyo askari ni mtu anajua ya kwamba hata kama mambo yatakuwa aje, yeye hatarudi nyuma, yeye atapigana mpaka dakika ya mwisho. Yule ujuzi wote alilearn kwa ile course ataitumia vizuri. Silaha zile amepewa atazitumia vizuri. Bwana apewe sifa. Sasa tumeona aina ya askari. Sasa tuone askari wa kiroho, kwa sababu safari yetu na vita vyetu si za ngumi, si za visu, si za hizo bunduki, lakini sisi bado tuko vitani. Bwana apewe sifa. Tuko katika vitani, watu wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Tuna adui yetu muovu Shetani. Huyo ndiye sisi tunapigana naye, maroho mabaya. Bwana apewe sifa. Tuna adui yetu, na kwa Second Chronicles 20, Second Chronicles 20, 1 to 2. Turuke twende 20. Sasa tumeona aina ya askari. Ikawa baada ya jambo hili, Wamoabu na Waamoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja ili kupigana vita ya Yehoshafati. Watu fulani wakaja wakamwambia Yehoshafati, jeshi kubwa linakuja dhidi yako kutoka Edomu, tokea ng'ambo ile nyingine ya bahari, tayari liko Hasasoni Tamari, yaani Engedi. Bwana apewe sifa. Yehoshafati akaogopa, akazimu, akaogopa, akafanya nini? Yangu haionekani vizuri. Akaazimu kumtafuta Bwana, akaazimu kumtafuta Bwana na akatangaza kwa Yuda wote kufunga. Watu wa Yuda wakakusanyika pamoja ili kumtafuta msaada kutoka kwa Bwana. Wakaja kutoka kila mji wa Yuda ili kumtafuta. Kisha Yehoshafati akasimama katika kusanyiko la Yuda na Yerusalemu katika hekalu ya Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu baba zetu, si wewe ndiwe uliye Mungu mbinguni? Si wewe ndiwe utawale juu ya falme zote za mataifa? Uweza na nguvu viko mikononi mwako, wala hakuna yeyote awezaye kushindana nawe. Bwana apewe sifa. Tunaona watu wa Mungu, vita zinaweza kuwa katika maisha yetu, kwa sababu hata wale watu wa kale walipatana na vita, wamekuja kuingiliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunataka kutangaza ya kwamba kuna vita zile tunapigana nazo. Hao walikuwa ni hali ya kutekwa nyara ya nchi zao na mambo mengi, lakini hata wakati huu kuna hali ya vita zitatoka from nowhere. Bwana apewe sifa. Ndiposa huyo mfalme akasikia ya kwamba kuna watu wamejiandaa ili waache wawapige. Bwana apewe sifa. Nasema aje, katika ulimwengu huu, katika kiroho, hata nasi kuna vita zinatokea kama utarajii, na unajikuta katika vita, vita zisizoeleweka. Lakini hata kama hivyo, wewe uwe askari mwema, askari shujaa, askari atakayeweza kupigana vita, hataogopa hata hizo vita zikija za magonjwa, Ya hiyo wimbo twende mstari wa 15 na 17. Akasema, sikilizeni enyi Yuda wote, ninyi nyote mkao Yerusalemu, nawe mfalme Yehoshafati, hili ndilo Bwana asemalo kwenu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu. Haleluya! Tupige Bwana makofi mazuri, anatueleza vizuri. Usiogope dada, usiogope ndugu, usiogope, kwa sababu hizi vita mnaona sio vyenu. Kwa hivyo unapoumia kwa sababu ya vita zile unaona ama mateso yale unapitia, jua ya kwamba unajiumiza bure, ni kwa sababu hiyo vita sio yako. Mungu ataipigana na utakuja kushindaniwa na huyu Mungu katika jina la Yesu. Ndiposa akasema, sikilizeni enyi Yuda, enyi Elementaita CFM, sikilizeni. Oh, haleluya! Ya kwamba enyi Yuda wote nanyi nyote mkaao, nyinyi mkaao hapa Elementaita, Ngai arogocwo anaongea na nyinyi, usihuzunike, jifuta machozi sasa. Bwana anasema nyinyi mnakaa hapa Elementaita, pengine mnaona kumekauka, pengine hamuoni matoleo mazuri katika kazi zenyu. Bwana anawaambia msiogope. Bwana mwenyewe ndiye anasema ya kwamba mfalme Yehoshafati, hili ndilo Bwana asemalo kwenu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili, kwa sababu ya jeshi hili kubwa. Hilo jambo unaona kubwa linakulemea, unaona kama litakufunika. Msiogope kwa sababu ya jeshi hiyo unaona kubwa. Bwana apewe sifa ya kwamba kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu. Haleluya! Hiyo vita Mungu alijua iko na anajua iko, na hata ikikuja na ikipangwa alijua iko. Bwana apewe sifa. Mstari wa 17, hamtahitaji kupigana vita hivi. Kwa hivyo wewe unang'ang'ana kuipigana, neno linasema ya kwamba huhitaji kupigana hiyo vita hata kidogo, kwa sababu vita hizi ni za Mungu, atatupigania. Bwana apewe sifa. 17. Hamtahitaji kupigana vita hivi hivi, kaeni kwenye nafasi zenyu, simameni imara na mkaona wokovu Bwana atakao wapitia. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho, haleluya, naye Bwana atakuwa pamoja nanyi. Msiogope, msiogope hata kidogo. Kesho mtakapokuwa mnaenda, Mungu atakuwa pamoja nanyi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu linatutia nguvu likituambia ya kwamba yale tunapitia, tuwe askari wazuri watakaosimama, hawatarudi nyuma. Kesho yaani mtaendelea. Haleluya, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nanyi na atawashindania. Kesho yake Mungu ataenda awashindanie.
Kwa hivyo kesho yako Mungu atakushindania ukikaa tu imara, kama hutarudi nyuma, kama hutahangaika, kesho Mungu atakuja na akupiganie, kwa sababu wale watu walipoambiwa hivyo, kesho Mungu alikuwa pamoja na adui zao na akawaangamiza. Ni kusema nini? Kilio chao kilifika mwisho. Bwana apewe sifa. Kilio chao hakikuendelea. Mungu alipoingilia, ukiwa jeshi mzuri, ukiwa askari mzuri, ule hataenda kutafuta msaada na njia zingine, yule hataenda kutafuta njia zingine, awe askari, asimame imara katika jina la Yesu. Atasimama namna gani? Atasimama akiwa na silaha za aina gani? Atazipata katika Ephesians 6:11 to 17. Ephesians. Sasa nasi kiroho tuvae sasa silaha. Tuvae silaha. Tuliona askari wa kawaida anavaa silaha ili aweze kupambana na zile vita. Ni kwa sababu vita kuna kifo kinaweza patikana bila silaha nzuri. Kwa hivyo utapigana aje? Lazima uvae silaha, dada na ndugu, zitakao kuwezesha kuenenda katika hiyo safari ili ukapigana. Inasema aje? Hiyo ni Ephesians 6 mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipiga hila za Ibilisi. Sisi tulisema hatupigani na watu, ya watu ni ya dunia hii, wapigane na adui zingine, lakini zetu tunapigana na Ibilisi. Yule anatumia vyombo vyetu kuharibu kazi ya Mungu, na kwa hivyo tunapigana na Ibilisi tukimwambia tunakutambua, tunajua hizo kazi aina hizo Ibilisi zimetoka kwako, na tunazikataa, tunazibomoa, tunaziharibu, tunaitisha roho moto wa Roho Mtakatifu, na ili ukazichoma kazi zote za Ibilisi katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaambiwa vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kupigana hila za Ibilisi. Silaha hizo ni aina gani? Tuendelee kuziona, kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya ufalme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote, simameni imara kama askari. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli, mmejifunga kweli kiunoni kwa kuvaa dirii ya haki kifuani, kako kaothingu, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tupatao kwa injili ya imani. Zaidi ya haya yote, toeni ngao ya imani, toeni ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chapeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa tumesikia nasi Nasi katika ulimwengu wa kiroho, nasi tuna vifaa, tunaambiwa tuvae, na usipojua ni gani, hakika utauliwa katika hiyo vita. Ni kwa sababu vita lazima utapatana nayo, kwa sababu wakati ulioshwa na damu ya Yesu na ukasema ya kwamba umekubali Bwana, kwa hivyo wewe ni askari wa ufalme wa mbinguni, na kuna maaskari ya giza wanaoandamana na Ibilisi. Na kwa hivyo hizo askari maufalme mbili lazima yanapigana, na lazima kila ufalme ina ujuzi na mipango yake. Hata shetani yako na mipango yake, vile ataweza kuharibu ile kazi ya Mungu. Lakini wewe kama umevaa silaha, hakika utamshinda shetani, hutategwa na mitego kidogo, na ili ukaweza kuuawa kiroho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo tumejua ya kwamba tutabeba ama tutavaa hata nasi vitu za vita, na ili tuweze kupigana vita hizi na njia ya kupigana na hali ya kiroho, ya kwamba tutaenenda safari nzuri kama tukiwa na ushujaa, hatutaogopa, hatutapelekwa hapa na pale. Tutakuwa askari wanajielewa, tutakuwa askari wanajua ya kwamba wanatumainia kushinda katika ile vita wanapigana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo najua ya kwamba kila mmoja ameelewa zile vita tunaenda kupigana ni za aina gani. Kwa hivyo ukae tayari kama askari atakayejua ya kwamba hakika amengojewa mbinguni akapelekea nchi yake matunda mazuri. Kama vile askari wetu wanaenda, lazima wakuje wapewe taji, wapatiwe inaitwa nini? Lazima wapewe shangwe za aina fulani, kwa sababu waliweza kushindania nchi yao. Bwana apewe sifa. Nasi hebu tuwe tayari na tuwe na ujasiri, usishindwe katika vita, usiuawe kiroho, ukose nguvu, ukose mwelekeo, na ili tuweze kuona njia na tujipange vizuri, tuweze kupatiwe taji zetu tutakapofika mbinguni. Tusimame na miguu yetu ili tuweze. Bwana apewe sifa. Tupewe pambio na njia fupi, na ili wale wanabaki na ili wawesemesane kidogo. Tawala maisha yetu Bwana, tawala maisha yetu Bwana, tawala maisha yetu Bwana, tawala maisha yetu Bwana, tawala tunakungoja Bwana, tawala tunakungoja Bwana, tawala, tawala tunakupenda Bwana, tawala tunakungoja Bwana, tawala watoto wetu Bwana, tawala, tawala watoto wetu Bwana, tawala, tawala wazee wetu Bwana, tawala, tawala, tawala wazee wetu Bwana, tawala tunakungoja Bwana, tawala, tawala tunakungoja Bwana. Twende mbele zake Mungu tumwambie atawale maisha yetu, Ni kwa sababu hatutaweza bila yeye. Sikia ya kwamba utafungua kinywa chako na uambie Bwana atawale, na ili aweze kutufanya askari wazuri. Mwambie Bwana akiingilia wazee wetu watakuwa askari wazuri watakaosimama na kushinda vita. Ambie Bwana tukiwa wamama, akitawala tutakuwa askari wazuri, hatutashindwa na majaribu, tutaweza kusimama na tuweze kushinda vita za kila aina tukiwa vijana. Haleluya! Bwana akitawala, hakika ya kwamba hata na wao watashinda katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuambie Bwana atawale. Sikia ya kwamba utafungua kinywa chako, tuambie Bwana tawala maisha yetu katika jina la Yesu. Tawala Bwana, tawala, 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 tunakungojea. Tawala, hatutaweza bila wewe. Tawala wazee wetu, tutawale kama kanisa. Chukua nafasi ukamiliki mahala hapa, chukua nafasi ukatawala mioyo yetu, chukua nafasi ukatawala nafsi zetu. Ni kwa sababu hatutaweza kuwa askari wazuri usipotutawala. Utawale mienendo yetu, utawale maisha yetu, utawale Baba wa mbingu, katika jina la Yesu Kristo. We worship you, our Redeemer. We worship you, our God. We worship you, our Redeemer. Abba Father, we worship you. Hallelujah. Thank you, King of Glory. Thank you, mighty King. Tunakushukuru, tunakuinua. Hatutakuwa askari wazuri usipotawala ndani yetu, usipotawala kanisa letu. Baba, tunakungojea. Bwana, tunakungoja. Hatutaweza kutawala, hatutaweza kuwa askari wazuri usipoingilia nafsi zetu Bwana, usipoingilia mafikira yetu Baba, na ili tuweze kujiandaa kuwa askari wazuri, wale watapigana vita bila kuchoka Bwana, wale watapigana vita oh, bila kushindwa Bwana. Mungu tunakushukuru, utatuwezesha kuwa askari wazuri, tusiogope. Oh, Bwana apewe sifa kwa sababu hatutaogopa vita za shetani. Tuna Mungu atakayetupigania katika jina la Yesu. Father, we give you all the glory. Tunapoendelea hivyo, wale wanahitaji maombi wanaweza karibia, na ili tuweze kuomba kwa pamoja.